Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion umeweza kushuhudia baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakarudi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, wakaanza kufanya makubwa, ukiweza kushuhudia kwa raundi 5 mfululizo kabla ya mchezo wa jana, ukiweza kushuhudia huko nyuma klabu ya Young African ilikuwa ikiweza kupata alama 3, na kwa kila mchezo walikuwa wakiweza kunufaika kuweza kuondoka na alama hizo 3 na kuweza kufikisha jumla ya alama 15 kabla ya mchezo huu. Na unafahamu mpira wao waliokuwa wakiucheza walikuwa wakiweza kusema kwamba sasa hivi Yanga ndio kikosi bora kabisa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Sasa kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wao wakaweza kushinda mabao 3-1 kule mkoani Mwanza dhidi ya Ruvu Shooting. Pia kwa siku ya jana kulikuwa na mchezo kati ya Young African pamoja na Namungo kule mkoani Lindi, mchezo ambao ulikuwa na vitu vingi. Kumbuka wanapokutana na Namungo na Yanga siku zote mambo huwaga ni mengi kweli kweli. Unafahamu kwamba timu hizi toka Namungo aweze kuingia ndani ya ligi kuu Tanzania bara hajaweza kumfunga Yanga na Yanga hajaweza kumfunga Namungo. Kwa hiyo ni kama sasa hivi tayari kuna battle fulani wanapokutana na Namungo na Yanga. Sasa mchezo huo kuna mambo yameweza kujitokeza ndani ya dakika 90, ukiweza kushuhudia wakiweza kutoa sare ya bao 1-1, huku bao la kwanza likifungwa na Aubrey Chirwa, bao safi kabisa, lakini bao lingine ni bao ambalo la Yanga wameweza kulipata kwa mkwaju wa penalty likiweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza akiingia kipindi cha pili. Kitu ambacho kimeweza kujitokeza ni baada ya Faisal kuweza kudaiwa kwamba amechezewa mazambi na mwamuzi kuweza kuweka kati mpira huo na kuweza kumlamba kadi nyekundu mchezaji wa Namungo. Sasa penalty hiyo imezua utata, wachambuzi wa soka pamoja na wadau wa soka na bodi ya ligi na TFF wameweza kufunguka vitu vingi sana, kwa sababu wakirejea picha za marejeo, kama na wewe pia ulipata nafasi ya kutizama mchezo huo, ukiona kwamba hakuna viashiria vyovyote vya kwamba Faisal ameweza kuchezewa mazambi, na kitendo ambacho mwamuzi akaweza kuwapa Young African penalty ikaweza kuzaa sare hiyo. Sasa TFF wameweza kutoa tamko zito kuweza kutangaza kulifuta goli ambalo ameweza kulipata klabu ya Young African, kwa sababu goli hilo alikupaswa kuweza kuwa halali, kwa sababu klabu ya Young African ukitizama mwanzo wa mchezo huu walikuwa wameweza kuzidiwa, na ni dhahiri shairi kama mwamuzi aliweza kufanya upendeleo kwa kuweza kutoa ile nafasi kwa Yanga baada ya Faisal kudaiwa kwamba kuchezewa mazambi. Kwa hiyo na kusomea kile ambacho walichokisema TFF, wanasema kwamba tumetangaza kuweza kulifuta goli la klabu ya Young African ambalo limeweza kufungwa kwa mkwaju wa penalty dhidi ya Namungo, bao ambalo limeweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza, kwa sababu viashiria vya picha za marejeo, yani video, zikiweza kutizamwa zionyeshe viashiria vyovyote vya Faisal kuweza kufanyiwa mazambi. Kwa hiyo Yanga wanapokonywa Pointi 1 na pointi 3 kuweza kupewa Namungo baada ya mchezo huo kuweza TFF kukaa kuweza kutathmini kile ambacho kilichoweza kutokea. Kwa hiyo sasa hivi Yanga anabaki na alama zake 15 akiwa na tofauti ya alama moja tu na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye yeye ana alama 14. Kwa hiyo sasa hivi kuna tofauti ya alama moja tofauti na mwanzo ilivyokuwa kwamba Simba alikuwa akiweza kuzidiwa alama 2 baada ya mchezo huo Yanga kupata sare na kuweza kugawana alama moja na Namungo. Kwa hiyo sasa hivi Namungo ameweza kunufaika kupata alama zake 3 baada ya goli hilo kuweza kufutwa. Bwana, weka maoni yako hapo chini, unadhani ni maamuzi sahihi kwa TFF ambao ameweza kuyatoa kwa klabu ya Young African pamoja na Namungo?